Akaman, ndipo man, vipi? E bwana, leo kwanza twende Marekani kwanza. Leo tunaanza na Donald Trump. Huyo bwana Donald Trump huyo akiwa kwenye mkutano kule Las Vegas aliwaambia Wamarekani akasema, sikiliza nyie, huyu Biden anawadanganya. Hii Marekani itakuja kushambuliwa, na Marekani ikishambuliwa hakuna mwanachama yeyote wa NATO anayeweza kuja kutusaidia. Akasema wanachama wote watajitenga, kwa sababu kiongozi anapopigwa wale waongozi hujificha. Nasikia akasema, kwa hiyo NATO haitaweza kutusaidia lolote lile iwapo nchi kama Urusi au Irani au Korea Kaskazini itatushambulia. Akasema mimi nina wasiwasi na kifungu cha 5 cha jumuiya ya kujihami ya NATO. Akasema kinatudanganya kile. Akasema kile kipengele kile kinachosema kwamba nchi moja ikishambuliwa wanachama wote wataamka waende kumvamia yule aliyeshambulia nchi ile. Akasema sasa hivi hakina nguvu, kwa alishakiona. Akasema hakifanyi kazi kwa sababu Marekani imepoteza nguvu zake duniani. Marekani imepoteza ushawishi wake duniani. Marekani inadharaulika duniani sasa hivi.
Na hilo jambo ilitengeneza yeye yenyewe.
Yenyewe ndio imeitengeneza la kudharaulika. Akasema sasa bwana, hii NATO isitudanganye. Mimi ninachowaomba mnipe nafasi niende tena Ikulu, White House, niongoze Pentagon, nirudishe amani duniani, kwa sababu huyu Biden ameshavuruga amani. Mimi nitarudisha amani duniani, nitamaliza vita ya Urusi na Ukraine ndani ya masaa 24, na Marekani na kila Marekani ataheshimiwa popote pale atakapoenda duniani. Hayo ndio maneno ya Bwana Trump.
Je, anaweza kwa hivi sasa, maana imeshapoteza mwelekeo?
Yule labda anaweza. Anaweza kwa sababu gani? Anaweza kwa sababu gani? Kwa sababu akirudi yeye, kwani yeye ndo kiongozi wa Kimarekani ambaye alienda kuongea ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin, mpaka wakaingia kwenye gari pamoja, wakaendesha gari kwa kubadilishana. Hilo jambo limetokea enzi za utawala wa Donald Trump. Donald Trump ndiye alienda Korea Kaskazini kuongea na Kim Jong Un, yule rais wa Korea Kaskazini. Wakakaa meza moja, wakaongea, wakapeana mikono, wakakumbatiana. Kwa hicho alichokifanya, na kama akirudi akawa karibu na hao viongozi, amani inaweza kurudi.
Sawa, lakini kumbuka, usisahau kwamba huyo ni hasimu wa Mwirani.
Ni hasimu wa Mwirani.
Sasa Mwirani anaweza kukubaliana urafiki naye kwa sababu alishamtendea uovu.
Sasa hiyo swala la Mwirani hiyo sasa ni hoja nyingine. Mwirani na Trump kukaa wakaelewana ni jambo tata sana.
Je, huyu
Huyu watatu sasa angalau apunguze hawa wawili, hawa watatu tuone atapokelewa vipi.
Maneno yake ni ya kweli. Sasa hawa jamaa hawana rafiki kamili.
Hawana rafiki kamili,
Kikulacho
ni kitu huku amekuchungulia.
inastahili
Mimi nadhani sasa hivi Trump anajua kwamba Irani ya sasa hivi sio Irani aliyoishambulia kipindi kile. Irani ya sasa hivi sio Irani ile aliyoua jenerali wake Qasem Soleimani.
na mimi basi nimesimama
Ndio.
Kassim Suleiman anaweza kurudisha hasira nyuma,
Ndio. Irani ya sasa
kasema
Irani ya sasa hivi ni Irani nyingine, kwa sababu Irani ilijibu mashambulizi kipindi kile, hasira za Irani zilipungua, na ukumbuke kwamba Trump alikuwa na wasiwasi sana mpaka anaondoka madarakani, alikuwa haamini kama Marekani iko salama mikononi mwa Irani. Irani ya sasa hivi ina kombora ya hypersonic, kombora linalorushwa na kuenda kwa spidi mara 10 zaidi ya spidi ya sauti, zaidi ya spidi ya sauti. Unaona,
mara 10 jambo
huo ni mziki mnene sana,
kazi yake ni hatari sana.
ni hatari sana,
Baki kazi hiyo inayotumika ili kusudi, yaani
sio ya kawaida.
kwamba Irani anaweza kuipiga Marekani.
Analijua hilo kwa sababu Irani sasa hivi ana makombora yanaitwa ICBM, ICBM M ICBM yanaitwa Intercontinental Ballistic Missiles, yaani makombora ya kurushwa kutoka bara moja hadi bara jingine. Hayo makombora yakirushwa yanafika Marekani moja kwa moja na halizuiliki. Ndo hayo hayo hypersonic. Unaona, ni nchi chache sana zenye makombora hayo. Unaongelea Irani, Urusi, Korea Kaskazini, China, Marekani na India
Na India
na India. Kwa hiyo Trump analijua hilo. Kwa hiyo akiingia madarakani anaweza akaingia kivingine,
akakuja
akaja kwa hekima,
na kumwambia utawala wake ndani ya miaka 5
asije akamharibia
ionekane aliyezungumza sawa na akili yake.
na ayache ilivyo. Lakini swala la kusubiri na kuona, kwa sababu sera ya Marekani ni moja, ingawa watawala ndo wanaotofautiana. Utawala wa Trump huwezi ukaulinganisha na utawala wa Biden, huwezi ukaulinganisha na utawala wa Obama. Na alikuwepo jamaa mmoja anaitwa George Bush, mtoto na baba,
Au ndio hiyo vita ya Irani.
Iraki, Afghanistan, ndo hao hao. Hao ndo sera zao zinaenda sawa na za Biden, lakini Obama kidogo alijitenga kidogo, na Trump anaishi kwenye ulimwengu wake peke yake.
Kwani hiyo ukisema ulimwengu wake peke yake,
Mm.
naweza nikakuelewa kwa sababu na yeye sera zake
Mm.
ni za kwake yeye peke yake, yeye anadaiwa namna gani?
Yeye ndiye anayejua.
Eh, kwa sababu tunaposema kweli anaweza akarudi na sera nyingine, maana kama ni Marekani imeshajipoteza dira na mara mbili, watu wengi hawaja.
Basi Imeshapoteza dira, hawaiamini watu.
Sasa kuja kurudisha uaminifu ndani ya nyoyo za watu
Ni kazi kubwa sana.
Kwa sasa hapa kwa nia moja ya kuondoa kwa wema, hebu kwanza watu wapate kufunga.
Ngoja tusubiri tuone,
Muda utaongea.
muda utaongea.